Alright. Na ndugu brother mpenzi mtazamaji, ni kwa stara moja kika basi Rio kabambe sana tena zaidi. Hebu basi tukuingilia kwenye ruti za mwanzo mwanzo wa sinema. Huku basi Manchurian Avenger ikiwa hapa basi ndilo title kamili la ile sinema. Heri picha ni picha nambaro hapa basi ni picha la kikung fu. Unaona? Heri ni picha nambaro hapa basi, yani ni picha hapa basi ukipenda martial art. Na kwa hivyo hebu tukuje kumpata hapa basi ukipenda jamaa ambaye aliye starring kwenye hili sinema, mwenyewe anajulikana kama Fassbender Joe. Wengine watamuita Joe, lakini hapa basi kijana wetu yuitwa Joe ama basi ukipenda Bobby Kima.
You can afford to pay.
Unaona?
And
Mwenyewe hapa basi ndiye huyu. Huyu ndiye jamaa ambaye hapa basi aliye starring kwenye hili sinema. Alright. Hebu tukuingilie ruti kando kuru upande wa pili. Mahali na ambako tunakuja kupata kuna kijana ambaye hapa basi anapepetwa area zenye wezi. Unaona kuna kijana ambaye hapa basi anapepetwa area zenye wezi. Bibi yake anajaribu kumsaidia lakini wapi? Oi. Pia kuna mudhee ambaye ako area zenye wezi mtazamaji. Utazame huyu mudhee sana. Toka. Kuna kijana ambaye anapepetwa area zenye wezi. Kijana mwenyewe anaitwa hapa basi ukipenda Lee. Oi, maskini wa Mungu Lee. Lee anapepetwa na hawa hapa basi ukipenda Bagodi. Unaona? Ama basi ukipenda hichi kikosi cha kimagaidi ndicho ambacho kinampepeta Lee. Kisa na maana eti hii familia kuna madhahabu na ambazo wanajua hapa basi mahali na ambako zilipo. Mudhee kuja kusaidia akafahamishwa, tulia mudhee, wacha vijana waweze kufanya kazi yao.
Hello, I'm DJ Jing, and today I'll show you how Pocket Broker helps you build consistent earnings and profits. We'll look at key trading features and most importantly, a new tool called Altrade, which opens completely new opportunities. Pocket Broker offers multiple ways to trade. There's quick trading, stock trading, Forex via MT4 and MT5, and over 130 assets available 24/7. Pocket Broker gives flexibility for both short-term trades and long-term strategies with potential profitability of up to 92%. For Forex traders, Pocket Broker provides access to MT4 and MT5. These are professional platforms with advanced indicators, analytical tools, and trading signals. These tools help you make informed decisions and improve your trading consistency. Now, let us talk about Altrade. This is a key feature that allows you to open a trade using the platform's funds instead of your own funds. If the trade closes in a profit, the profit is credited to your account minus the Altrade nominal value. If the trade closes at a loss, you lose nothing. The stake simply disappears. Let us look at a real example. I open an Altrade with a nominal value of $100 and a payout of 92%. The trade closes successfully and 92% of pure profit is credited to my account. This is real earnings without risking personal funds. And now, a losing scenario. The trade closes at a loss, but notice my balance stays the same. With Altrade, you don't lose your own money. This makes it a powerful tool for testing strategies and earning safely. You can get Altrade in several ways: in the market, from chests, or as a gift from the platform. Activation is simple. You just click the lightning icon in the trading terminal. If you ever have questions, Pocket Broker offers 24/7 support. Any issue is resolved quickly, ensuring your funds are always safe. To start trading, register on Pocket Broker using the link in this video's description. Complete the registration and get access to all platform features. Pocket Broker helps you build consistent earnings. Follow the link in the description to register on Pocket Broker. If you enjoyed the video, give us a like and subscribe to DJ Jing Movies. Don't forget to use my promo code DJJingMay2 to receive bonuses. Thank you for watching. I wish you successful trading and see you In the next video.
Na unaona huyu Lee ni kupepetwa na pepetwa, anapepetwa mtazamaji.
Just sit right there on the steps and make yourself comfortable for a while.
Modhea kando na bunduki akafahamishwa keti chini uweze kutazama hapa basi Lee akiweza kupepetwa. Unaona? Yani Modhee anajaribu kusaidia kijana, lakini kijana hapa basi yani anapepetwa na wale magaidi. Zaidi hicho ni kikosi cha kimagaidi, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Kisha mdozi akakuja kumuuliza,
What you gotta say now? Where is it?
where is it? Ziko wapi madhahabu nani?
Said nothing.
Utaki kubonga basi wacha niweze kufanya hapa basi uweze kubonga. Na ndio uamini hawa magaidi mtazamaji ni abana machizo. Ndio uamini hawa magaidi ni hatari. Cheki vile ambavyo waliweza kumfanyia hapa basi yule kijana. Yule mzee kwa jina la Hari akaamua hapa basi aweze kutuliza ngori, aweze kutazama kijana akiweza hapa basi kutengenezwa. Wakaamua kuweza kumfunza kijana adabu eti tu njuna ambavyo hapa basi vile ajui ni wapi zile madhahabu zimeweza kufichwa. Na kwa hivyo waliweza kumchukua na farasi design kama hiyo, na kisha wakaweza kumvuruta. Maskini wa Mungu yule kijana kwa jina la Lee aliweza kuvuruta design kama hiyo shasha. Na kuna mdhina ambaye anajitazamia hii kazi yote. Kisha bibi yake kwa jina la Buyong, cheki vile ambavyo hapa basi anafanyiwa.
We'll ask you the question. I'm a doctor.
Anaulizwa bwanako ameweza kuficha madhahabu wapi? Magaidi waliweza kuwafahamisha kwamba na kwa hapa basi tutakuja kujua hizo madhahabu mmeweza kuzificha wapi. Oh, inono huyu mzee kwa jina la Hari.
I could use another drink here.
Huyu mzee yeye hapa basi ni bartender area zenye wezi, yani yeye ndiye namba ya hapa basi anauzanga mvinyo. Kisha
Now.
akafahamisha weza kunipea toti mbili hapo mzee ama uweze kuumia. Magaidi na wao wakaweza hapa basi kuweza kumtupa kijana area zenye wezi. Kijana mwenyewe anajulikana kama Feroz Pendali, mtazamaji nishaweza kufahamisha. Na magaidi wakaweza kuchomoka. Wanataka madhahabu, lakini hapa basi hawa akina Lee wajui mahali na ambako hizo madhahabu na ambazo magaidi wanataka zilipo. Na kwa hivyo baada ya magaidi kuchomoka, bibi yake Lee alikuja kuokota bwanake. Oi. Haka kamanze kanaitwa Buyonga. Kanaitwa Buyonga. Na kwa hivyo kalikuja na maskini wa Mungu akaweza kumchukua hapa basi ukipenda bwanake huyu kijana kwa jina la Lee. Na kuna mudhina ambaye anawasorora huyu mudhe kwa jina la Mr. Cheng. Unaona kuna huyu mudhe kwa jina la Mr. Cheng ambaye hapa basi na watazama akina kamanze ketu, akina kamanze ketu Buyonga. Kamanze ketu kakaweza kumchukua bwanake na yule mudhe akaweza kuchomoka. Mudhe mwenyewe nishakufahamisha hapa basi yuaitwa Chenga. Na unasikia magaidi kuna madhahabu na ambazo wanatafuta area zenye wezi mwanzo inaaminika kwa maana kweti kuna madhahabu na ambazo hapa basi ukipenda hii familia ya kina Lee imeweza kuficha. Alright. Hebu tukuje kumpata huyu manzi na yeye yuaitwa Maria. Na unaona hapa basi ni nyakati za zamani, watu walikuwa hapa basi wanasafirishwa na farasi. Na kwa hivyo we Maria, Maria kakuja na kaweza kudandia hii lori. Hii sasa ndio lori ya hizo nyakati mtazamaji.
Well,
Babarai.
one right.
Wacha hivyo unajiona eti wewe ni mrembo. Unajua warembo sometimes mtazamaji wanajionanga sana.
One.
Akafahamisha wewe ni mrembo sikatai, lakini itabidi uweze kulipa.
Okay.
Cheki kwenye pesa inatolewa mtazamaji.
Pay my way.
Ambayo anacheza na warembo. Huko ndiko pesa inachomolewa ndugu brother mpenzi mtazamaji. Ikuje kulipa Uber. Wacha hivyo mtazamaji, siku hizi mnapandanga Uber. Hii sasa ndio ilikuwa Uber ya hizo siku. Manze akakuja kajisunda kando na jamaa wetu huyu kijana wetu Joe.
You are nice.
Manze mwenyewe nishakufahamisha anajulikana kama Feroz Penda Maria.
Bitter. You want a drink, little lady? Well, back off, Hank.
Sasa kuna customer wengine na ambao ni kalewa wameweza kubeba vile vile kwenye hii gari. Na kwa hivyo
Keep your dirty.
Wakaamua sasa hapa basi kusikia vizuri, na kwa hivyo wakaanza kumvutavuta manzi.
It's a long ride.
Manze turia vavarai, wacha perepere boba. Kijana wetu bambiki na hii tabia, lakini akawaambia nyinyi mnajaribu kumdhulumu manzi nikiwa hapa, mtakuja kujua Joe yeye mwenyewe ni kusema namna gani.
Man. I said never you mind.
Wewe vavarai, waachana na manzi aweze kufanya vile na ambavyo anafanya. Cheki vile na ambavyo alifanyiwa na kijana wetu Joe Shasha. Waliweza kuchomolewa nje ya road design kama hiyo, mtazamaji. Wale kadhaa waliweza kuchomolewa hapa basi na kijana wetu design kama hiyo nje ya ile trailer yao Shasha. Na ni customers, lakini hawa ni customers na ambao wako na tabia mbaya mwanzo. Mbona waweza kumshikashika manza hapa basi bila hiari yake? Wewe baba itungojeni baba hiyo ya tutaona basi ingine. Wewe. Ni customers ndio, lakini ni customers wapumbavu vibaya sana tena zaidi ya.
You got way, boys.
Na kwa hivyo mwenye lori akawafahamisha barabara juu nyinyi mmelewa na mnakuja kuzua vita, mtapanda juu ya hiyo lori, otherwise namuacha.
Up top.
Top, mpanda juu ya lori nani, or you walk. Upande juu ya lori ama uachwe. Hey, barabara istezi taka kuachwa, kuna mbaa zingine. Akaweza kupanda kurupanda wa juu. Alright. Sasa mtazamaji, ile zenye wezi, kuna wale sasa watu na ambao wanaitishanga tax. Kuna kikosi cha kimagaidi na ambacho hapa basi kinaitishanga tax area zenye wezi. Na kwa hivyo hawakufika area zenye wezi, walishtukia nini? Akina kijana wetu kufika area zenye wezi
Whoa! Hey! Get that wagon out the way! We're running behind time already.
walishtukia magaidi shasha.
Diego, I done.
Wewe we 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 we, wakaanza vita shasha. Mfyeto wa marisasi. Wale walevi walikuwa kwa upande wa juu wakaweza kupepeta na manzi wetu Maria, na kisha hatimaye hapa basi wakaweza kuonwa kando. Ake kamanzi kanaitwa Maria na kako pamoja na hawa magaidi. Maria sweetheart,
Of the stagecoach. Not started big.
umefanya kazi mzuri sana sweetheart kuweza kutuletea customers,
Whoa. Diego!
na kwa hivyo hapa basi uweze kubarikiwa.
3 months. I got to get new horses, and I got to
Diego bana, si ulichukuanga tax tena jana?
board clear.
Mpaka mwenye lori anamwambia Vavara tulia.
Strong.
Lakini Diego aliwaambia hapa basi wachukue tax. Sasa mwenye alituma kuchukua tax, cheki vile na ambavyo aliweza kurudishwa na kijana wetu Joe Shasha. Kijana wetu Joe akawaambia cheni hivyo mnaniletea bunduki Vavarai. Mkikuja kuitisha tax mjue nani mnaitisha. Sasa mnaitisha tax kwani nyinyi ni serikali ama nyinyi ni magaidi? Ha? Yaani imagine hawa ni magaidi lakini wanaitisha tax dogo, brother mpenzi mtazamaji.
My Oriental friend.
Zaidi wanaongozwa zaidi hapa basi na huyu kijana kwa jina la Diego
He got his nothing, Diego.
na akakamaze kwa jina la Maria.
His money must be in his bag.
What is your name? His name is Joe.
Joe wanashangaa sasa, huyu kijana anaitwa Joe. Huyu ni nani na ameweza kuchomoka wapi?
It is a lucky piece.
Wewe.
Lucky for me.
Ndiye walikuwa wamechukua kastaka kijana wetu, lakini akaweza kujigundua hapa basi ni kastaka kininja dogo, brother mpenzi mtazamaji.
And so I am afraid.
Ndio akamfahamisha sasa juu ya hiyo star yako kuweza kunikata, nitaweza kukuangamiza.
Dear, letters.
Hakuna mtu anachezanga na mimi Diego. Na unaona magaidi wake wako mpaka na marisasi zimeweza kujifunga kwenye mshipi. Unaona? Inamaanisha huyu Diego, huyu ni gaidi hatari dogo, brother mpenzi mtazamaji.
It is better to find out what this Joe knows.
But he cut my finger.
Sasa walikuja kupata document na ambazo zinasema kwamba na kweti kijana wetu Joe anaenda kuweza kumuonana hapa basi na mzee kwa jina la Kim.
There.
Na Kim
Do not like his answers. You can kill him later.
nitakuja kufahamisha Kim mwenyewe ndiye nani. Kuna kanyoka lakini kijana wetu aliweza kukakata Design kama hiyo. Kabla akaweza kumuuma Diego, kijana wetu akaweza hapa basi kuua ile hapa basi kupenda nyoka.
Look! He said life would
Na kwa hivyo Diego akaweza kumfahamisha kijana wetu, umeweza kuokoa maisha yangu na nini, nilikuwa niweze kukuangamiza, lakini sasa naona hapa basi tukikuwa mabeshti mwanzo, umeweza kuokoa maisha yangu mwanzo, kama sio wewe.
is My friend, I owe you a great debt.
In that case,
I owe you a great debt.
First, you must share a drink with Diego.
Mwanzo kama sio wewe, huenda hiyo nyoka ingeweza kuniuma.
The man
Sasa kijana wetu aliweza kufahamishwa, juu ushakuwa beshte yangu, lazima ukuje uweze kukunywa kahawa na magaidi.
will come to the
Lakini kijana wetu akaangalia hivi, mimi ni kunywa kahawa na magaidi?
First, you must share a drink with me.
Na hizi ni farasi ziko hapa hii. Na hizi ni mabunduki wako nazo hii. Ni kunywa kahawa hii. Never. Kijana wetu aliamua kutoroka.
Just not
Toka, toka. Nakunywa kahawa na nyinyi. Nani amemwambia niko na haja na kahawa yenu vavara? Kijana wetu lori mzima mzima. Wewe wacha kupiga huyo nani ameweza kuokolea mdosi asiweze kuumwa na nyoka. Kijana wetu akamwambia siku ingine bye bye. Akaweza kuchomoka na zile farasi design kama hiyo.
us both.
Lakini ndiye akamwambia kama hutaki kukunywa, wacha niweze kusunda kamnyeso yangu mimi mwenyewe. Kijana wetu akaweza kushika rodi na akaweza kutamburika. Alright. Sasa unasikia kijana wetu Joe ameweza kupotea huku hapa basi area zenye wezi kwa muda hapa basi mrefu sana tena zaidi ya. Lakini ni wakati ambako hapa basi ameweza kukuingilia manyumbani, hawezi kuona mambo inaporea namna gani huku hapa basi ukipenda mahoma. Huku ndipo ambako kijana wetu Joe aliweza kulelewa, lakini ameweza kuhata area zenye wezi kwa muda mingi sana tena, tena zaidi ya. Na kwa hivyo ameweza kurudi aweze kuonana na babake mlezi kwa jina la Kim.
That's a shame that boy didn't tell you nothing.
Lakini kwenye na ambako ameweza kukuja hana habari magaidi wameweza kuja area zenye wezi.
You can't take it.
Kuna vikundi mingi sana tena zaidi za magaidi, na kwa hivyo kijana wetu akakuingilia kwenye baa ya yule mzee kwa jina la Harry.
You may just have to ask that little China doll next time.
Unaona, kijana wetu Joe alikuja kwake hii hapa basi kipenda ile baa ya yule mzee kwa jina la Harry. Hey, babarai. Mpaka magaidi wanamtazama na shangaa, huyu na yeye ni nani na ameweza kutoka wapi? Lakini mtazamaji nishaweza kufahamisha hapa basi era zenye wezi ndiko kijana wetu aliweza kulelewa na aliweza kuchomoka era zenye wezi kuwa kijana mdogo sana tena zaidi, mpaka yule mzee Harry kuweza kuona ile cheni ya kijana wetu aliweza kumtambua. Hakuwa anamtambua wakati wa kwanza. Hey, babarai. Kutazama chain.
Joe, is that really you?
Joe, is that really you? Ha. Kumbe ni wewe Joe.
God, you're grown.
Umekuwa sana kijana wetu.
I recognize you except for that medal.
Kama sio hiyo chain ambayo umeweza kuvaa, singeweza kuweza kutambua Vavarai.
Just brought you in here.
Lakini kijana wetu akamfahamisha Vavarai, nimekuja kuona anko yangu, babangu na ambaye aliweza kunilea, huyo ndiye nimekuja kuweza kumuona.
Here? Here. Get to the ice bag.
Kijana wetu akaweza kumuuliza mambo iko namna gani, babangu ako namna gani, anko yangu Harry, Harry.
Dead.
Lakini Harry alimweza kumfahamisha babako aliweza kuuawa,
Beat up. Just
aliweza kutandikwa na magaidi na ambao hapa basi ni wa kikosi cha kina Brits, akaweza kuuawa na Brits. Asubuhi leo hii wamerauka kumpepeta Lee na bibi yake kwa jina la Buyong, na Lee ni sistake kijana wetu. Kumbuka kale kamanze tuliona kanyangwa vidole, kale kamanze na mako bwanake alikuwanga anachapwa ni bradhake huyu kijana wetu.
it was Brit. Over there.
Sio zaidi, sio brother wa kuzaliwa, ni eti babake huyo kamanzi ndiye ambaye ameweza kumchunga na kuweza kumlea kijana wetu Joe.
That hombres, Joe.
Akaweza kufahamishwa, unaona Brit.
There's something more to
Brit ni huyo ambaye hapa basi ako area zenye wezi.
Sasa Brit ndiye aliweza kuangamizanga hapa basi babake kijana wetu na magaidi wake wakakuja kumuuliza Vavarai nani huyu, anauliza information kuhusu hapa basi Kim. Zaidi Kim ni yule hapa basi anko. Vavarai eti mliua babangu na mnaanza kumtajataja Vavarai. Ha? Mliua babangu na kisha mnaanza kumtajataja ovyo ovyo Vavarai. Kuja hapa. Wale magaidi wake Brit, kile kikosi chake Brit, cheki vile ambavyo kiliweza kufanyiwa shasha. Yuaitwa Joe, jina lake original yuaitwa Bobe Kima toka. Yani nasikia vikosi vya kimagaidi ndivyo viliangamizanga babangu mlezi, na mnauliza eti mbona naulizia Kim? Eh? Naulizia nko yangu, na nyinyi mnauliza mbona namuulizia, na nyinyi ndio mliweza kumwangamiza Vavarai. Eh? Toka. Magaidi waliweza kuona vita international area zenye weze mtazamaji. Yoito Joe aba anacheza. Brit mwenyewe ndiye huyu shasha. Huyu ndiye kiongozi wa magaidi. Kijana wetu akamuuliza, yani Vavarai ye, uliangamizanga anko? Toka. Uliangamizanga anko yangu. Na kisha hatimaye unakuja kuchapa msichana wake ukimuuliza madhahabu ziko wapi Vavarai. Ha. Sasa magaidi wake Brit na ndio wanaaminiwa ile zenye wezi, mpaka Hari mwenyewe hakuweza kuamini. Magaidi wote waliweza kupepetwa na kijana wetu mpaka Hari mwenyewe hakuweza kuamini kwa eti kijana wetu Joe aliweza kuwapepeta wale magaidi wote. Cheki Hari, karibu macho uweze kutoka Vavarai. Hey, relax Vavarai. Mpaka Hari aliweza kufurahia. Sasa cheki Briggs, yule kiongozi wa magaidi, baada ya kuweza kuchapwa alikuja kwake yule mudhee kwa jina la Chenga. Yule mudhee nilikwambia huweza kumtazama. Cheki mudhee na yeye. Huyu ni mudhee na ambaye ako na manguvu. Unasemanga superpowers mtazamaji, unakosea. Mwanzo cheki kawa iliweza kuvutwa design kama hiyo na huyu mudhee. Ina maana huyu mudhee, huyu mudhee, huyu mudhee ako na manguvu na ambazo hapa basi abana na machezo dogo, brother mpenzi mtazamaji. Sasa Brit, kiongozi wa kila kikosi cha Kimahindi, anamfanyianga kazi huyu Cheng, na kwa hivyo akakuja kumfahamisha mdozi,
Why are you here?
Vavarai,
Some damn chink just kicked my...
kuna kijana na ambaye ametutandika Vavarai. Kuna kijana ameenda akakomboa magaidi na akaweza kututandika na wao. Ha.
He come in the
Na imagine ni kudanganya na danganya mwanzo wa kijana wetu. Kijana wetu Joe ameweza kuwachapa yeye peke yake.
area. Every one of my boys.
One man?
One man? Huyo kijana alienda akatafuta magaidi.
Just used his feet and hands.
Alienda akatafuta magaidi wakakuja wakatuchapa juu. Ha? Wakatuchapa hivi hivi juu. Why si?
Probably Booyong's cabin.
Huenda ameweza kuingia hapa basi kwenye nyumba yake Buyong. Maybe huenda ameenda kwa sister yake Buyong. Buyong mwenyewe naye ndiye huyu mtazamaji. Baada ya bwanake kuweza kuchapwa, ni wakati ambako hapa basi nakuja kumpea bwanake matibabu. Kijana wetu Lee na yeye ndiye huyu mtazamaji, baada ya kuweza kuvutwa na farasi, baada ya kuweza hapa basi kuvutwa na farasi na wale magaidi wake Brits. Ni wakati ambako hapa basi napewa first aid na haka kamanze kwa jina la Abuyanga. Wakasikia kuna mtu anabisha kwa mlango, hawajui nani huyo, na kwa hivyo ndiye akasema ni wale magaidi wake Brits wameweza kurudi tena, na kwa hivyo akaweza kuchukua bunduki na akaweza kukaa standby kabisa. Mtazamaji, manze fungua mlango Na uweze kuinama upande wa pili usiweze kupatwa na marisasi. Manze kufungua mlango. Nani huyo? Kijana wetu Joe. Mavarai. Mbona mmeshikashika mabunduki kwani huku shida na taabu imekuwa mingi namna gani Vavarai? Shida imekuwa mingi namna gani mbona hapa basi mpaka mgeni akikuja mnamshikia bunduki? Hey, Joe. Niaje shemeji Joe. Niaje kibrasede sehemu shemeji Joe, ha? Niaje shem Joe. Ha.
Come greet our brother.
Lakini kamanza kama kukasirika mwanzo.
That does not make him a brother.
That does not make you a brother.
A brother does not leave his family.
A brother does not leave his family. Mwanzo kijana wetu ameweza hapa basi kuacha kwa muda mwingi sana tena zaidi. Akafahamishwa Vavarai, umekuja kufanya nini ere zenye wezi? Kuangalia anko. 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 Mwenye namba imekuja kuona.
You're too late.
You are too late manze. Mwanzo.
He's dead.
He's dead. Our uncle, babangu, uncle yako namba hapa basi aliweza kukulea. Manze. He is no more. Aliweza kuuawa 82 juu alikuwa na madhahabu na ambazo hapa basi alikuwa nazo.
What? For gold.
For gold. Kuna madhahabu na ambazo hapa basi alikuwa nazo.
He was killed.
He was killed. Akaweza kuangamizwa na magaidi wake hapa basi Brits.
We will be killed.
Na sisi pia Brits ametuandama akituambia tunajua mahali na ambako hapa basi baba yetu aliweza kuficha zile madhahabu, na ndio maana unaona hapa basi mpaka huyu Lee ameweza kuwapepeto vita na wale magaidi wake Brits mwanzo wanazitaka zile madhahabu.
They never told us where.
Unaona? Na huyu ni babake kijana wetu, yani baba ambaye ameweza kumlea zaidi mwanzo. Baba, yani mwanzo kijana wetu aliweza kupotezanga babake, yani yule babake wa biology mwenyewe. Unaona? Na kisha babake haka Kamanzi akaweza kumchukua kijana wetu akiwa kijana mdogo sana tena zaidi, na kisha hatimaye akaweza kumlea pamoja na haka Kamanzi.
Even
Na sasa unasikia huyo Uncle Kim ameweza kuangamizwa na ameweza kuuawa na magaidi wake Abrita. Na kijana wetu alikuwa tu amekuja hapa basi kuweza kumuona hapa basi babake mlezi, lakini akaweza kupata babake mlezi he has no more manzi, ameweza kuangamizwa na magaidi. Na hapo sasa ndipo kijana wetu alianza kukumbuka uncle died just like my father, kama vile babangu aliweza kuuawa tu juu ya madhahabu, hivyo hivyo ndivyo na ambavyo hapa basi anko yangu pia
Just like my father.
rest.
mwenye na mimi ameweza kunilea baada ya babangu kuweza kuangamizwa, hivyo ndivyo na ambavyo pia yeye ameweza kuangamizwa juu tu ya madhahabu manze. Kijana wetu akaanza kukumbuka hapa basi story kuhusu Ikachena, akaanza kukumbuka ikiwa mtoto mdogo babake aliweza kutajirika vibaya sana tena zaidi. Mwanzo aliweza kupata hapa basi mgodi wa madhahabu, akaweza kuchimba zile madhahabu, na baada ya kuweza kuzichimba akakuja akaweza kujua hapa basi atakuwa tajiri, na kwa hivyo akakuja akaweza kumnunulia kijana hapa basi China. Babake kijana mwenyewe ndiye huyo,
Joe,
akakuja kumfahamisha Joe,
this is for you.
this is for you manzi, hii chain yako.
But I have money, you will have money.
Sai tumekuwa masunku, nimeweza kupata madhahabu mingi sana tena zaidi, nitaweza kukumbaia magifti mingi kuliko hizo. Ni wakati tu namba hapa basi umekuwa matajiri. Akamfahamisha nataka tuweze kuwa maera zenye wezi,
But we must hurry and leave this place.
we have to leave this place. Lakini punde si punde wakisema tu ni kusherehekea. Hoi. Mute kutazama upande wa nje, aliweza kuona hapa basi kuna magaidi ambao hapa basi wanakuingilia, na hao hao magaidi
You must stay inside. Do not come out.
ndio na ambao wanakonka area zenye wezi.
Only to.
Akaweza kufahamisha hapa basi kijana yake, kaa area zenye wezi kadadi, usiweze kutoka hapa basi area zenye wezi mpaka wakati ambao hapa basi nitaweza kukuambia hapa basi uweze kutoka. Mudhi kufungua tu mlango, magaidi shasha. Huyu sasa ndiye alikuwa babake mwenyewe hapa basi kijana wetu Joe.
Congratulations.
Wakakuja akamwambia congratulations
And you're most successful with your claim. You were.
Mr. Singh, congratulations.
With it.
Pay me my share.
Lakini hizo madhabu na ambazo umeweza kupata tunazihitaji.
You reconsider.
Mudhe akamwambia kuna madhahabu nampea. Akamwambia oh, tulia babarai. Mudhe kuona wataweza kupata kijana, akawafahamisha wacha niweze kuonyesha mahali gold iko. Tulieni, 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 najua nyinyi ni magaidi hatari. Dhahabu zenyewe nimeweza kuziweka hapa, ndizo hizi. Zingine ziko hapo hapa basi upande wa ndani. Na kwa hivyo baada ya Mudhe kuweza kuonyesha na madhahabu, maskini wa Mungu aliweza kuchukuliwa na kisha wale magaidi waliweza kuweza hapa basi kumfanyia Mudhe unyama shasha. Kijana akitazama babake akaona babake akiweza hapa basi kukatwa na mtu, akaweza kukatwa shingo design kama hiyo, na yule mtu akaweza kumwangamiza babake yule kijana maskini wa Mungu. Kijana akitazama akaona babake akiangamizwa live live na magaidi juu tu ya madhahabu. Kijana baada ya magaidi kuweza kuchomoka, ni wakati na ambako hapa basi anachomoka, akakuja akapata babake. Babake ni kuisha maneno manzi. Kijana wetu Joe, hii yote ni kukumbuka na kumbuka manzi. Akaweza kulala hapa hapa basi bila hopes. Mwanzo ni kwa desert area zenye wizi.
Where is the grave?
In the grove, next to your father.
Hii yote ni kukumbuka, kijana alikuwa anakumbuka, akaweza kufahamishwa anko yake ameweza kuiaga dunia hata yeye vile vile, na ameweza kuzikwa mahali fulani wa fulani. Na kwa hivyo kijana wetu Joe akaamua aweze kukuingilia hapa basi kwenye grave la anko yake. Mwanzo baada ya babake kuweza kuangamizwa, huyu anko ndiye aliweza kumchukua na akaweza kumlea kijana wetu Joe mpaka akakuwa hapa basi mtu mzima, akaweza kwenda kujitafutia riziki, na baada ya kuweza kurudi akaweza kupata hapa basi anko ambaye aliweza kumlea ashaweza kuangamizwa na magaidi juu tu ya madhahabu, na sasa ameweza kuzikwa area zenye wezi kando ya babake kijana wetu
This is for you.
Joe. Sasa alikuja kuweza kumwomboleza anko yake. Babake aliweza kuangamizwa na magaidi tu juu ya madhahabu. Anko yake na yeye vile vile akaweza kuangamizwa na magaidi juu tu alikataa kuambia magaidi mahali na ambako hapa basi ameweza kuficha madhahabu shasha.
But we must hurry and leave this.
Anakumbuka tu vile ambavyo hapa basi babake alikuwa anamfahamisha, tumekuwa hapa basi matajiri, itabidi tuweze kuwa maeri zenye wezi. Yote ni kukumbuka na kumbuka. Sasa baada ya kuripotiwa kwake yule mudhee kwa jina la Chenga, unaona mwanzo baada ya kijana wetu kutandika magaidi wake Brits alienda akaweza kumripoti kwa huyu mudhee kwa jina la Cheng. Cheng kusikia kijana wetu ndiye alitandika magaidi wake Brits, akaweza kutumana na akaweza kusema mimi narudi nyumbani, nileteni huyo kijana akiwa uhai. One big mistake sasa. Eti sasa hii Kamjesh ndio namba ya hapa basi nafaa kuweza kumkamata kijana wetu Joe. Baba yetu tusikie ulitandika magaidi wake Brits Joe, ha? Tunataka kuona unatandikana namna gani. Kijana wetu na yeye ni maombi tu. Hoi baba, bariki hawa, nisiwatandike sana baba.
Where this
Hoi Mungu wangu, bariki hawa, nisiwatandike vibaya sana juu vile naona wanakuja, naona nikiwatandika vita ingine kali sana.
over there.
Na kwa hivyo Mungu nakuomba Mungu wangu, oi wabariki, wasamee tu Mungu wangu.
Hill up.
Mwanzo tawatandika. Amen. Kijana wetu anawaambia magaidi mwanzo, anajua atawatandika. Sasa kuna gaidi na ambaye aliamua kumkamata kijana wetu na kamba shasha. Kuna gaidi na ambaye aliamua kuweza kumkamata kijana wetu na kamba. Gaidi akakuja na farasi na kisha akaamua kuweka kijana wetu kwa kamba kwa shingo aweze kumvuruta vile na ambavyo wanavurutanga li. Lakini gaidi hana habari, kijana wetu Joe anaomba vile na ambavyo ataweza kuwatandika. Na kwa hivyo gaidi kwenda kuchomoa kamba, kamba iliweza kuvurutwa na kisha gaidi akaweza kugongeshwa jiwe design kama hiyo.
Akaonwa kando. Wale wengine wanauliza barabara ye, unatujua unatusikia juu. Ha? Wale magaidi na kijana wetu Joshua. Yani unaona namuombea na kuna kijana ambaye hapa basi anajitazamia hii vita. Magaidi wanajaribu hapa basi kumpepeta kijana wetu Membua hapa basi waweze kumpeleka ikiwa uhai. Ndio maana watumie mabunduki zao, na kwa hivyo wewe toka, mnakuja kukamata, mnakamata nani Vavarai? Ah? Mnakamata nani? Toka kijana wetu Joe, ni kuandaria na uandaria shisha. Wewe sasa nyinyi magaidi wa Nasare ndio mmetuma muweze kuja kunikamata. Hoi. Cheng anajitazamia hapa basi vijana wake wakitandikwa na kijana wetu Joe. Yani nyinyi sasa ndiye muweze kutumwa munikamate na mtandika mbele ya mndosi Vavarai. Mlikuwa mnafikiri nawaombea bure. Ah! Toka Joito Joe. Mdosi. Itabidi tutumie mbuduki mdosi bwana. Huyu jamaa ni hatari. Kijana kwenda kushutiwa. Gaindi aliweza kupata risasi upande wa nyuma. Nani huyo ameweza kupata gaindi risasi? Ha. Amini usiamini mtazamaji, ni yule gaindi kwa jina la Diego mwenye namba kijana wetu aliweza kumuokoleanga. Ni huyo gaindi.
Did you?
Sasa karaka kijana kalikuja kumfahamisha master.
Silence.
Master, wale magaidi wako wameweza kutandikwa.
Frightened. The village of Manito, near
Sasa master kamfahamisha,
Tell the four winds, I have need of the service.
enda kwenye kijiji cha Monito uweze kutafuta ma Four Wind Brothers. Unaona, enda uweze kutafuta Four Brothers of Wind, uweze kuambia nahitaji usaidizi wao mwanzo. Huyu Joe inaonekana ameanza kukua hatari sasa kwenye kingdom yangu shasha. Na kwa hivyo
You're some kind
gaidi ni gaidi, mtazamaji, gaidi ni gaidi.
who look like a man.
Ni vile tu kijana wetu aliweza kumuokolea hapa basi asiweze kuumwa na nyoka. Lakini gaidi ni gaidi, anapora wale watu na ambao kijana wetu ameweza kuangamiza. Na waingia mfuko juu. Gaidi ni gaidi.
Incredible.
Hufai kuacha pesa iende hivi hivi sasa eti iende mochari juu. Wacha mwili uende mochari, lakini pesa zinabaki papa hapa duniani Vavarai.
What good?
Gold.
They call you my share, amigo.
The gold you must share. Hiyo ndio namba hapa basi nachukua area zenyewe hizi.
My friend, do you think
Wewe sasa ni rafiki yako, unaona vile unapigana hapa basi. Unaona vile na ambavyo unapigana Vavarai. Sasa mimi natafutanga rafiki kama wewe, rafiki na ambaye anajua kupigana.
hell
Tukue mapartners, tutafute madhahabu ziko, kuna madhahabu na ambazo ziko area zenyewe hizi.
need a friend?
Tuweze kupata hizo madhahabu mwanzo. Unajua babako hapa basi aliweza kuangamizwa juu ya zile madhahabu. Na huenda tukiweza kupatana na wewe, tukienda hapa basi kushirikiana na wewe, huenda tutaweza kuzipata hizo madhahabu pamoja tuweze kugawana. Lakini jamaa wetu alimfahamisha, madhahabu ni za anko yangu na mambo yako tukuje tugawane madhahabu za anko yangu. Haiwezekani Vavarai. Alright. Sasa yule gaidi alikuja akaweza hapa basi kuchomoka. Anamfuata kijana wetu tu.
It is hardly worth the trouble with this lot.
Anamfahamisha kijana wetu, Vavara, itabidi tukue mapartners juu.
Make a profit.
Ha? Unapigana nimeona unajua hapa basi kung fu Vavarai. Nahitaji partner kama wewe juu. Ha? Alright. Sasa baada ya kakile ka kijana kuweza kutumwa kaende hapa basi kaweze kupatana na the Four Brothers of Wade kwenye kijiji cha Manito. Akakuja sasa hapa basi kuweza kuwatafuta wale Four Winds.
Are you here?
Are you here? Wanakaanga hapa basi kwenye macave.
Ni wakati namba hapa basi analetwa na lift huku upande wa chini. Unaona? Kijana ameweza kupanda lift kutoka first floor akakuja mpaka ground floor, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Ameweza kutumwa na Master Chenga aweze kutafuta Four Winds. Kuna ma brothers na ambao hapa basi wanajulikana kama vile basi the Four Winds. The Four Winds Brothers. Haka kijana kwa jina la Kilo kameweza kutumwa hapa basi na Master Chenga. Na unaona kwenye Four Winds wanakaa hapa basi kuko na mapanya, kuko na mabuibui. Yani wao wanakaanga hapa basi kwenye caves.
Four Winds.
Four Winds. Ha. Kijana, ujichunge mwanzo hawa Four Winds. Unaona wanaishi na wanyama area zenye wezi, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Kijana, wewe ni mtumwa, lakini taweza hapa basi kubindi uweze kujichunga sana tena zaidi ya Four Winds. Kijana anatetemeka mwanzo, unajua hawa Four Winds habana machezo. Four Winds. Mapanya zikachomeka design. Kuko mpaka na mapanya. Kijana kwenda kugeuka. Wewe wanaitwa Four Winds Brothers. Ndio hawa shasha. Four Winds Brothers. Wenye namba hapa basi Master Cheng anahitaji usaidizi wao ndio hawa shasha. Kisha wako na master wao hawa Four Winds, wako mpaka na master nani huyo? Ha! Master kwa jina la Kamikaze. Mpaka kijana kuona Kamikaze aliweza kuzirai live live. Yoitwa Kamikaze aba anacheza sasa. Huyu ndiye master wa hawa Four Brothers. Na Four Brothers wameweza kutumana hapa basi na Master Chenga, kwa maana eti Master Chenga anahitaji usaidizi wao kuweza hapa basi kukabiliana na kijana wetu Joe. Na kwa hivyo wale Four Brothers, Four Wind Brothers, baada ya kuweza kufikishiwa ripoti, waliweza kukuingilia sasa kwake Master Chenga. Shasha kijana wetu ana habari, ameweza kuitiwa mpaka the Four Wind Brothers.
Leave these caballos for my compadre.
Sasa naye Diego anamfahamisha Vavarai Joe, ha? Unapigana fiti Vavarai. Nini imeanza kuhappen?
Nothing.
Hakuna nothing.
Oh.
Wacha kudanganya Joe, waambie wewe sasa ndiye John Cena shasha. Ha?
Who has seen many things in my glorious career
Nimeona vitu mingi sana.
like this man.
I've seen nothing like this man, manze.
Oh, with the quick
Huyu kijana anapigana.
lion
Anapigana deadly. Na kwa hivyo nataka tukue mapartners mimi na yeye.
cut down.
Haingie kwenye kikosi changu cha wagodijo tuweze kutafuta madhahabu jo.
Well, partner, I will go.
Well partner, I must go. Lakini wewe ni partner yangu nani? Itabidi kuingilia kwenye kikosi changu Vavarai design napigana Vavarai. Adios. Adios siku chache. Adios siku nyingine Vavarai. Tutaweza kuonana baada ya siku chache. Vavarai.
Partner.
Mbona nakuita partner juu, ha? Kwani umeweza kujijoinisha na magaidi ama namna gani Vavarai? Kijana wetu akaanza kukumbuka vile ambavyo baada ya babake kuweza kuangamizwa alikuja akaweza kupatana hapa basi na Mountain Lions. Hizi ni simba dogo brother mpenzi mtazamaji, lakini sio zile simba za kawaida. Hizi zinaitwa Mountain Lions. Unaona? Akaona zimuulizi na kwa hivyo akasema kazi ni ulizi.
Wacha nizifuata njukani kunikula, zingekuwa zishaweza kunikula kitambo. Na hizo lions ndizo ziliweza kumsaidia hapa basi kijana wetu baada hapa basi ya babake kijana wetu kuweza kuangamizwa. Alright, na unaona upande wa nje, ndugu brother mpenzi mtazamaji, kuna hawa magaidi wake Diego. Unasikia ndio survive area zenye wezi, lazima hapa basi mkuwe na kikosi cha kimagaidi. Na area zenye wezi kuna kikosi chake Diego, na vilevile kuna kile kikosi cha rivalry kwa jina la kikosi chake Brits. Unaona kuna hii Diego Gang na kuna Brits Gang. Na Brits Gang ndio namba hapa basi wameweza kuhusika na vifo vya watu hapa basi kama vile kupenda hapa basi anko yake kijana wetu na wengineo.
This Joe is such a man like a
Sasa Diego alikuja kuambia hapa basi kikosi chake vile na ambavyo kijana wetu anapigana, na huenda kijana wetu hapa basi kuna information ambayo hapa basi naweza kuwasaidia hapa basi waweze kupata zile magold.
Judah
Lakini brother yake huyu Diego, mwanzo Diego wanaongozanga hichi kikosi wakiwa na brother yake kwa jina la Sanchez. Unaona? Sanchez akamwambia brother yake, hiyo ni upuzi uko nayo, na
on our side.
If you made a deal, why haven't we heard?
mbona hiyo huyo unaongea ni upuzi kibro, na nataka niende hapa basi niweze kubonga na familia yake kale kamanze kwa jina la Buyong.
Chen's men are washy. If they discover anything, Chen will be there first.
Na ujue si peke yetu tunataka zile madhahabu, mpaka kile kikundi cha kimagaidi chake Chenga wakiwa na yule Brit wanazihitaji zile yani zile madhahabu bado.
Looks so...
Na kwa hivyo brother yake huyu Sanchez, yani huyu brother kwa jina la Sanchez, brother yake Diego alimwambia Diego, mimi siwezi nikangoja ile zenye wizi.
Fool. Yeah.
Na kwa hivyo kibro, acha upuzi. Anyway bro, amenigonga acha niweze kuchomoka babare. Hizo madhahabu nazipata. Mimi sihitaji huyo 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 jo unasema eti njoo atatusaidia. Mimi naziendea kivyangu mimi mwenyewe. Na kwa hivyo Sanchez akakuja kaamusha wale magaidi wote wa kile kikosi.
Rodriguez.
Akamwambia Rodriguez,
Now wait for Diego. Rodriguez!
hatungoji Diego,
See, I hear what I do.
tunaenda sisi wenyewe, twende kwake Lee wakiwa na Buyong waweze kutufahamisha madhahabu ziko wapi.
We'll find.
Mwanzo sisi kama magaidi tunahitaji zile madhahabu. Sawa sawa Basi. Na unaona magaidi wako na beef mpaka magaidi wanaua magaidi wa hapa basi vikundi zingine. Unaona hao ni magaidi wake hapa basi kupenda Chenga.
This is it?
Kijana wetu na yeye baada kuona hapa basi hii familia ya kina Ligo hapa basi iko kwenye hatari, hii familia ya sister yake iko kwenye hatari, aliamua hapa basi kuweza kuwahamisha hapa basi kupenda area zenyewe hizi aweze kuwapeleka mahali ambako hapa basi wanaweza kuwa angalau safe. Na kwa hivyo kijana wetu aliweza kuwaleta kwenye cave, akawafahamisha hapa sasa, hapa ndipo wanawali na ambako hapa basi muweze kutulia kwa siku kadha wa kadha, mpaka hao magaidi waache hapa basi, waachane na nyinyi kabisa, waache kuwatafuta.
How do you know this cave?
Mpaka wanamuuliza umejuaje hii cave?
I lived here.
Akawafahamisha mimi nilikuwa hapa basi naishi area zenye wezi, baada ya babangu kuweza hapa basi kuangamizwa na magaidi, niliweza hapa basi kuandamana na zile hapa basi simba moja kwa moja, nikakuingilia area zenye wezi.
Father.
Kijana wetu akaanza kuandithia vile ambavyo hapa basi aliweza kuandamana na zile masimba, zile ma mountain lions, akakuingilia kwenye hii cave. Huku ndiko mahali ambako alikuwa anakula nyama na zile masimba, na hapo ndipo mahali ambako hapa basi anko yake huyu kijana alikuja kaweza kumpata babake, yani babake huyu manzi ndiko alikuja kuweza kumpata kijana wetu, akaweza kumchukua kijana wetu, akaweza kumlea kijana wetu akakuwa mtu mzima, na sai anko yake mwenye namba aliweza kumlea ameweza kuangamizwa.
Chun?
One last trick.
Alright. Sasa cheki Master Cheng na yeye ako mpaka hapa basi na miujiza. Unaona? Kutumia ninja minjistu. Cheki vile ambavyo hapa basi anawazungusha watoto shasha. Yaani huyu ni mtu ambaye hako na mapawa zingine mwenda mtazamaji. Anawazungusha watoto design kama hiyo bila ya kuwagusa. Yoitwa Master Cheng. Na huyu sasa ndiye anaongoza area zenye wezi, ndiye namba hapa basi mmiliki wa kile kikosi chingine cha magaidi area zenye wezi, yoitwa Master Cheng. Sasa magaidi wake hapa basi ukipenda Diego. Baada ya Diego kuweza hapa basi kukosana na brother yake, brother yake alikuja na akawachukua magaidi wake wote wa kile kikosi, akawafahamisha tuendeni kwake Buyong jo.
Whiskey.
Na ukweli wa maneno wakaweza kufika kwake Buyong, wakaweza kupata Buyong kwa area zenye hayuko area zenye wizi mwanzo wameweza kuhamishwa na kijana wetu, wakaweza kuturia.
I swear
Baada ya kuweza kuturia madakika kadha wa kadha, kuli kuingilia sasa hapa basi kikosi cha pili, kikosi chake Master Cheng. Unaona mtazamaji, leo area zenye wizi kuna vikosi viwili, kuna kikosi chake Diego na kuna kikosi na ambacho hapa basi kiko na Master Cheng na kiko na watu kama vile basi kupenda kina Brit. Sasa kile kikosi cha pili cha kina Master Cheng, baada ya kusikia hapa basi akina hapa basi kupenda akina Rodri, yani akina Sanchez wako area zenye wizi, waliamua basi huku ndiko mko mnataka kupata madhabu baada yetu, yani before sisi tuweze kupata basi tunakuja huko huko mko babarai, huko huko ndiko mahali ambako tunakuja. Na sasa wako mpaka na wale hapa basi ukipenda the Four Brothers of Windsor, magaidi wakiwa wametulia ndizoni kama hii, waliweza kushtukia nini? Wakiwa wameweza kutulia design kama hii, ndugu brother mpenzi mtazamaji, waliweza kushtukia kumekujwa babaraye, tuko na wageni. Na wageni ni nani? Watu tano. Watu tano ni nani? Master Chenga, the Four Brothers of Windsor na kochi wao Kamikaze. Hao ndio namba hapa wasomeweza kukuja huku wameandamana na huyo kijana kwa jina la Kila. Babara hii.
Young.
Mko watu 6 7 hivi?
She did not appear.
Tuko wengi juu. Master akakuja kuuliza Buyong ako wapi?
I have done nothing. Perhaps she could not bear the thought of a visit from you.
Sasa nyinyi mmekuja kutafuta Buyong. Mnafikiria sisi tuko hapa area zenye wezi kutafuta mahindi ama namna gani nyinyi?
Keeping her warm.
Hey, babarai. Magaidi sasa walianza kuchongwana, wanawaambia nyinyi mko wachache, sisi tuko wengi.
I return to my home. Rid the earth of these mongrels.
Sasa Master Cheng aliweza kuwafahamisha Brothers of Weed, mimi nimeweza kuchomoka, wacha niweze kwenda manyumbani. Nyinyi hichi kikosi nataka kuweza kufikishiwa ripoti kwa Manakweti, kikosi chote kimeweza kufagiriwa shasha. Sasa magaidi wake hapa basi huyu Sanchez brother hapa basi kupenda Diego, huyu Sanchez na magaidi wake wanaanza kuwachekelea sasa wale wakina hapa basi kupenda Four Brothers of Weed. Nami mtazamaji nikufahamishe tu hawa brothers wanaitwa Four Brothers of Weed. Hawa Four Brothers of Weed abana machezo. Kwa nini? Tazama shasha, magaidi ndio mnacheka, lakini muweze kujichunga. Mwanzo wenye nambao mnacheka wanaitwa Four Brothers of Weed na bana machezo. Sasa waliwaanza shasha chokomanena unyororo kuchomoa mabunduki, waliweza kupewa mastaa za kininja, wakaanza kuchinjwa chinjwa wale ma Four Brothers of Weed, wakaanza kuwachinja chinja magaidi wake Sanchez. Mnacheka Yesu, mnasema nyinyi mko wengi, lakini hawa ni Four Brothers of Weed brother. Hawa ni Four Brothers of Weed, na hawa Area zenye wezi itabidi muweze kushika adabu, muweze kujichunga, muweze kuomba hapa basi muweze kurejeshewa maisha yenu mwanzo. Hawa ni Four Brothers of Weed. Mpaka musiokae kwa area zenye wezi. Ni moja kati hapa basi kupenda ya Four Brothers of Weed. Toka wanaitwa Four Brothers of Weed na wako na kamikaze master wao. Master yeye ni kujitazamia tu, anajitazamia vita. Master kamikaze chaki vile namba hapa basi na wafanyia wale magaidi shasha. Hiyo itwa kamikaze, kiongozi wa wale Four Brothers of Weed. Huyu sasa ndiye master wao Sanchez akaweza kunyongwa na kamikaze design kama hiyo, akaweza kuonwa kando kikosi chake chote Diego. Akadhalika basi wakiwa wameongozwa na yule brother yake kwa jina la Sanchez, wote ni kwisha maneno. Sasa asubuhi na mapema, wacha Diego akuja aone hapa basi kikosi chake chenye ambacho hapa basi ameweza kukijenga kwa muda wa miaka mingi sana tena zaidi, wenye ambaye hapa basi wameishi kukiongoza na brother yake kwa jina la Sanchez kwa usiku moja, kwa usiku moja njuu tu ya wale Four Brothers of Weed, kikosi chote manzi ni kwisha maneno, mpaka Diego mwenyewe kuweza kuamini brother yake ndiye huyo kwa zenye wezi. Manzi ni kwisha maneno, magaidi wote wake Diego wameweza kuonwa kando. Imagine mtazamaji, wote except Diego mwenye nambari aliweza kukataa kwenda kwenye ile mission mwanzo, aliweza kubishana na brother yake. Wote wameweza kuiaga dunia. Oh, Diego, why?
Why could you not wait?
Why could you not wait? Mbona ungengoja Vavari? Mbona ungenisikiza ke bro? Lakini
All would have been ours.
manzi, wote ni kuisha maneno. Mpaka kijana wetu hapa basi kupenda Joe kuja kumuuliza Diego, what happened?
What happened?
Why have you done it?
Why have you done this manzi? Joe, mbona umeangamiza hapa basi hawa? Joe akamfahamisha sijafanya anything.
Army.
Hii lazima ikuwe hapa basi ni kikosi cha wanajeshi kilikuwa area zenye wizi mwanzo. Hakuna vile hapa basi kikosi changu chote kinaweza kikauawa hivi hivi tu na watu ovyo ovyo. Kijana wetu kutazama kuona zile stars akasema ni Four Winds Brothers.
The Four Winds.
What is to be done?
Nini nafaa kufanya mwanzo? Hawa Four Winds Brothers ni akina nani? Kijana wetu akasema
Take Sanchez's horse.
lete farasi. Akafahamisha chukua farasi ya brother mwanzo. Brother yangu hakuweza kuamini hapa basi naweza kangoja.
We'll ride with
Chukua.
one last time.
Wacha mimi niende nikazike brother yangu. Alright. Sasa kijana wetu aliweza kukuingilia kwake Hari, akamuuliza Hari. Hari wakamnywesa mwenyewe ndiye huyu. Ha. Yeye anauzanga tu kamvinyo area zenye wizi. Na kwa hivyo Joe, mambo iko namna gani Vavare?
Joe, you okay? At the cave.
Buyong na Lee wako wapi? Jamaa wetu akamfahamisha Buyong wakiwa na bwanake Lee, nimeenda nikawacha hapa basi kwenye cave mwanzo. Haya magaidi vinaonekana huenda wakaweza hapa basi kuangamiza. Unaona kale kijana kwa jina la Kido, kale kijana kanamfanyanga hapa basi kupenda Cheng area zenye wizi hapa basi, yani ngona kanamfanyanga kazi kako area zenye wizi.
Diego's men are dead. I thought it would stop with split.
Lakini kijana akamuuliza, huyu mjamaa nasikia akiitwa Cheng, yeye mwenyewe ndiye nani?
Have you for a lot of years?
Akamwambia huyu Cheng ndiye ambaye anaongoza hapa basi hichi kikosi na ambacho hapa basi ni cha wana Brits.
Your him.
Na Brits ndiye namba hapa basi aliweza kuangamizanga hapa basi kupenda anko yako, na hichi kikosi Kulingana na miaka na ambayo niko nayo, niko na sababu ya kuamini kwamba na kweti hapa basi hichi kikosi ndicho na ambacho kiliweza kuangamizanga babako mwenyewe mwanzo. Kuna vile na ambavyo huyu Master Cheng
Fast for my liking.
aliweza kukua hapa basi tajiri haraka sana Vavarai.
Just don't deal that kind of hand.
Inaonekana hapa basi huenda ndiye aliweza kuangamiza babako na akaweza kuchukua madhahabu za babako ndio akaweza kukua tajiri hii design mwanzo. Ai! Hakuna vile na ambavyo hapa basi mtu anaweza akakuwa tajiri hivi hivi hiyo design. Ai! Hapana.
Gonna do?
Kwa hivyo kitu ambacho nafaa kujua, wao ndio ambao waliweza kuangamizanga babako na anko yako mlezi.
Be away from here.
Kijana wetu kuweza kumfahamisha, nataka kuweza kuwachukua Lee na Buyong niweze kuenda nao hapa basi mahali ambako ni mbali sana tena zaidi,
Be careful.
na kisha hatimaye niweze kukabidhiana na magaidi shisha.
Here?
Sasa naye Diego baada hapa basi ukipenda baada ya kikosi chake kuweza kumalizwa, alikuja na kamanzi kake kwa jina la Maria, wakaweza kukuingilia hapa basi kuweza kupata kamfinyo hapa basi pale kwake Harry.
Yes, Master Chang.
Master Singh na yeye akaweza kufikishwa ripoti, akafahamishwa kijana wetu Joe ameweza kuonekana hapa basi kwenye baa yake Harry. Na kwa hivyo Master Cheng akajua basi kama Ari ako involved, lazima najua mahali na ambako hapa basi Lee na Cheng wali, yani Lee na Buyong walipo.
Maybe your brother. My horse ready.
Na kwa hivyo
Bailey. And join us.
Master Cheng akaweza kusema namna gani? Kamikaze, chukua vijana tuendeni Vavarai. Lee na Buyong wameweza kujificha area zenye weze. Wameweza kujificha hapa basi area zenye weze kwenye makevu. Kijana wetu akakuja kuwafahamisha Vavarai, itabidi tumeweza kuchomoka Vavarai. Sikiza, we must go.
When we find the gold.
Lakini huyu Lee anakataa. Anamwambia Vavarai, hatuwezi enda hivi tukawachia magold jo.
The gold. Gold. That's
Babako aliweza kukufa juu hii magold. Babako na yeye anko yako bwana, yani baba ya bibi yangu akaweza kukufa juu hii madhahabu.
not me.
Na kwa hivyo siwezi nikaacha hizi madhahabu hivi hivi. Lazima niweze kupata zile madhahabu liwalo na liwa, hata kama itaweza kukosti maisha yangu. Liwalo na liwa manze. Sasa Diego na yeye amebaki tu na manze yake huyu manze kwa jina la Maria. Kumbuka Maria, ndugu brother mpenzi mtazamaji, Diego ameweza tu kubaki na Maria, kazi tu ni kamnyweso.
Spiders. One of my Harry.
Anasema
The only family I have ever known.
familia yangu yote na ambayo nilikuwa najua magaidi wangu wote, brother yangu wote wameweza kuangamizwa na the Four Winds na ambao walikuwa hapa basi wameweza kutumanwa na Master Chenga. Lakini punde si punde wakiwa wameweza kutulia namna hiyo, kamikaze the Four Brothers of Weed na Master Chenga na magaidi wake Master Chenga wakaweza kukuingilia shasha.
You change.
Diego analetea machungu, analetea nani? Demu yake akaweza kuchukuliwa. Wale wengine kujaribu kuleta mchezo wakaweza kupepetwa na Mudhe akaweza kuketishwa chini.
For this misunderstanding,
Chenga akamfahamisha Vavarai, sina mambo mingi, Diego sina haja na yeye,
bandit there. Of course, we're here on a peaceful day.
nataka tuweze kuongea na wewe hapa basi in peace.
Apology. What do you want?
Pole Vavarai. Lakini Mudhe aliweza kumuuliza nini ambacho unahitaji Cheng?
Lee and Buyong.
Lee na Buyong wako wapi? Hao ndio namba hapa basi nawataka. Nimesikia Joe alikuanga hapa basi yeye zenye wezi, na najua Joe amekuambia hapa basi ni wapi namba kwa ameweza kuficha Lee na Buyong.
This way.
Sasa Mudhe akaweza kupapaswa papaswa kiasi kiasi.
Kisha kuona wataweza kumwangamiza, ikabidi aweze kuwadanganya kuwafahamisha.
Able to talk.
Walienda kanisa maombi jo.
Okay.
Okay.
He was going to Barker.
Alienda kanisa kuomba.
I see that too.
Yaani hiyo nao ni uongo, natumia superpower zangu, najua hiyo ni uongo, umenidanganya, na kwa hivyo lete huyu mfanyikazi wako kuja hapa, nataka niweze kumtoa ngozi.
Oh.
Kama uniambie ukweli wa maneno na wapi namba kwa hapa basi Lina Buyong walipo. Sasa kijana wake Hare na ambaye hapa basi vile vile anafanyanga kazi Hare, cheki vile namba hapa basi aliweza kufanywa na Chenga, aliweza kutolewa ngozi live live mpaka kale kamanzi kwa jina la Maria kanatazama ile zenye wezi. Hare na chinjo nikiwa live, waambie mali na makoli na Buyong walipo manzee. Mpaka Hare akaona hapana, huyu kijana ataweza kuangamizwa. Anachinjwa live, anatolewa ngozi live manzee.
Stop.
Stop! Achana na kijana Vavarai. I'm listening. Yuaitwa Chenga, Master Chenga hana huruma.
Told me about a cave.
Mpaka kabina waambia hapa basi wako kwenye cave.
Near Grossman's Ridge.
Somewhere in Grossman's Bridge. Hapo ndiko mahali na ambako hapa basi wameweza kufichwa hapa basi kupenda kina kijana wetu, kijana wetu, kijana wetu, kijana wetu. Lee wakiwa na bibi yake kwa jina la Buyong. Master Chenga akamfahamisha, superpower zangu zinanionyesha umeniambia ukweli, na kwa hivyo wacha niende ni confirm.
Come here.
Nisipowakuta hapo nakuja, tutaweza kujua nini na ambacho kingine tunachinja. Na imagine akamwachia pesa eti kumwambia pole. Kwa nini? Mwanzo ameweza kuua kijana wake huyu mzee. Imagine mtu anaua kijana wako kisha nakuachia pesa na kuambia pole.
Joe.
If it was my own son, I would have killed a lot of people. Look at my face. Huh?
Back.
Ha. Imagine mtu anaangamiza kijana wako kisha
His choice.
He's too...
anakuachia pesa ya kukwambia pole. Sasa manze alikuja kumwambia hapa basi kijana wetu, eno nitafutie bwanangu Vavare. Bwanangu ako na machungu eti anasema babako hapa basi aliweza kuuawa hapa basi juu ya hii magold. Pia babangu ameweza kuuawa na hizi juu ya hizi madhahabu. Anasema hizo madhahabu inabidi tuweze kuzipata.
Your kindness.
Mpaka huyo kijana alikuja kwenye kaburi hapa basi la Muthoni we. Yani la father in law, ndugu brother mpenzi mtazamaji, akakuja hapa basi kuweza hapa basi yani kupeana heshima za mwisho.
Oh.
Lakini kijana wetu jua alikuingilia akamfahamisha Vavarai, wacha upuzi nani,
Understand.
itabidi tumeweza kuchomoka area zenye wezi. Lakini wako maturian design kama area zenye wezi waliweza kushtukia nini?
You're afraid.
Wakiwa na area zenye wezi wakidiscuss discuss,
You don't care.
wako na machungu wana discuss area zenye wezi. Kumbe na yeye Master Cheng aliambiwa mahali na ambako hapa basi Kamanze karipo. Na kwa hivyo Master Cheng Kamanze kakiwa kama turiani zene kama yere zenye wezi, Buya aliweza kushtukia nini? Magaidi wake Master Cheng chicha Kamanze kaliweza kuchukuliwa dua. Walisikia tunduru Buyang. Jamaa anasema bibi yangu amechukuliwa baba like bro wewe. Shemeji, bibi yangu ameweza kuchukuliwa tukipigana huku tukisema tusiende ama tutoroke. Oi. Kukimbia kufika kwenye cave wakapata manzi. Buyong! Buyong uko wapi? Lakini waliweza kupata manzi ashaweza kuchukuliwa na Master Chenga na kisha wakaweza kuchomoka na manzi. Sasa hapa ndipo naomba kwa hapa basi huyu mzee kwa jina la Hare, huyu mzee wakamnyosa alifika akaambia, mimi ndiye nimewaambia mahali alipo.
It's my fault. I told Cheng where you were.
I don't change where you are. Babarai.
Young!
Unaambia mahali na ambako bibi yangu alipo.
Lakini akafahamishwa, they killed John, waliua John kijana wangu.
Killed John.
Ningefanya nini kama wameua John?
They took Maria.
Wakachukua pia vile vile Maria, bibi yake huyu Diego. Diego huyu Diego ako na taabu mwanzo, hata yeye bibi yake ameweza kuchukuliwa na vile vile bibi Ali ameweza kuchukuliwa. Sasa kijana wetu akaamua never, kama watu wamechukua sistangu, itabidi nimeweza hapa basi kuwafuata mpaka waweze kunipea sistangu. Shasha elewa chenye yeye hapa basi ni madhabu anataka, ndio maana namchukua hapa basi yule manzi wetu Buyong. Mwanzo naamini huenda Buyong anajua mahali ambako hapa basi babake aliweza kuficha madhahabu kabla waweze kumwangamiza. Cheng akawafahamisha turieni,
Will be unwise for them to follow.
mwanzo najua lazima wataweza kunifuata,
And you,
na kwa hivyo nataka magaidi kadha wa kadha muweze kunichukulia maposition area zenye wezi na mahapa basi ukipenda masniper, ndiposa wakipitia hapa muweze kuwatadha, unaona, muweze kuwapiga marasasi, muweze kuwamaliza shasha.
the rocks.
Na kwa hivyo akina kijana wetu walikuja na wakafika area zenye wezi. Kijana wetu akasikia ai, hapana, akaona kumbe yenyewe sisikii uoga, sisikii uoga kwa ubaya ni hata kuna sniper area zenye wezi. Wakafanya ndile, wakasema nyinyi masniper bas nitamuonyesha shasha. Master Cheng na yeye ako na Maria na vile vile ako na kama zeketu Buyong. Sasa kina kijana wetu waliweza kupanga deal. Deal ni gani? Ha, tutakuja kuona shasha. Kijana wetu waliweza kuona hao masniper ni hatari, wakaamua hapa basi waweze kuchora deal. Master Cheng na yeye akakuja kaweza kuchukua kama zeketu Buyong, akatharika basi na yule manze kwa jina la Maria, na kisha akaweza kusema chukueni Maria muende na yeye huko, simtaki huyo, sitaki huyo, endeni mkasikia vizuri na yeye.
Ming,
Chukueni Buyong,
Buyong, as I have instructed.
enda upeleke kwa bibi fulani, yani kwa binti fulani wa fulani, aweze kumwandaa mwanzo. Hiyo ndio kitogoo yangu leo hii. Sasa kina chama wetu ndilo ambayo waliweza kuchora, waliweza hapa basi, unaona masinepa wanapiga marisasi, akina jamaa wetu wanaangushwa mmoja baada ya mwingine, wote watatu wakaweza kuangushwa. Kijana wetu Joe, Diego na Lee wote wameweza kuangushwa na masniper. Ha. Lakini mtazamaji, na kufahamisha wako na deal. Sasa kamanzi nako Buyong bibi yake Lee, oi, Master Cheng aliamua hapa basi ndio kitoweo yake leo hii. Kumbe kijana wetu ndio ambaye waliweza kupanga. Ha. Waliamua hapa basi waweze kujifanya eti wakisikia mlio wa marisasi wajiangushe, wajifanye ni kama wameweza kupigwa risasi. Kamanzi nako Muthe akaamua kuweza kujiburudisha. Unaona, Muthe Master Cheng akaamua niweze kujiburudisha na Kamanzi. Sasa hawakwenda kucheki, mnakuja kuangalia, mnaangalia nini barabara? Visu, visu, mateke, visu. Hiyo itwa Diego. Unapiga nani risasi barabara? Yani wale magaidi waliweza kuandaliwa. Kumbe kina jamaa wetu kuna marisasi waliweza kupiwa. Yote ni kujifanya walikuwa wanajifanya. Hii yote ni kujifanya mtazamaji. Hii ni kujifanya walikuwa wanajifanya eti wameweza kupigwa hapa basi kupenda marisasi. Kamjeshi kaweza kuamka. Kijana wetu Joe, yule mzee kwa jina la Harry, yule Diego, yule namba hapa basi magaidi wake waliweza kuangamizwa.
Yule Lee. Zaidi walikuwa wameweka hapa basi mannequin, walikuwa hapa basi wameweka hapa basi vitu zinakaa binadamu kwenye zile farasi zao. Unaona? Yani wao ni wajanjeza. Alright. Sasa kwake na yeye Master Chenga kuna huyu Maria bibi yake Diego, kuna manzi wetu Bu Yonga bibi yake Lee. Hawa sasa ndio mateka shasha. Na Master Lee ameamua hapa basi kuweza hapa basi kujifanya kitu, na Maria aliweza kutazama akaona Diego na akina jamaa wetu wanakuingilia, akaamua sasa kudistract attention ya magad ya wale hapa basi masoja wote wako area zenye wezi kwake Master Lee. Maria akatazama akaona kina jamaa wetu wako area, akajua basi wacha niweze kuzua vita, waanze kutushabikia. Sasa alikuja akachukua bibi, alikuja akachukua bibi ya mzee fulani area zenye wezi, akamwambia unajua unanionanga hivi naona kasi siwezi kupiga joka shosho. Gashosho, wakaanza kupigana na wazee wetu Maria shasha. Gashosho na Maria wakaanza vita, na hii yote ni plani ya manzi wetu kuweza hapa basi kuwa distract magad, waanze kushambikia vita, waachane hapa basi kupenda na kijana wetu. Sasa mangani wanashambikia vita design kama hiyo, hawana habari kina kijana wetu, hapa basi ukipenda akina Lee, akina kijana wetu Joe, akina Harry, akina Diego wako area zenye wezi, ni kuzubaishwa tu, wamezubaishwa. Cheki magad wameweza kuzubaishwa na vita. Walianza hapa basi kupewa makombora. Cheki Diego aliweza kuanza kuangusha shasha. Magad wakachomorewa kwenye tower design kama hiyo. Area zenye wizi nako kuna hapa basi ukipenda huyu Lee. Wakafungua mlango na wakawanza shisha. Wale magaidi na ambao hapa wako upande wa nani? Ha, walikipatapata mtazamaji. Jaribu marisasi, lakini Diego anawatupia ngwashe. Diego anawatupia hapa basi makombora dogo, brother mpenzi mtazamaji. Mzee Hare, kijana wetu Lee, Joe na Diego. Wewe Lee yako area zenye wezi na mzee wetu Hare ako janta vibaya sana tena zaidi. Kijana wetu toka Joe Joe teremshwa kwa stairs gaidi wewe, mpaka gaidi mwenzake akaona wewe babara ye, wacha niepe babara huyo jamaa anapigana sana. Kijana wetu Joe akaweza kupata risasi design kama hiyo. Babara ye, unajaribu kupiga nani marisasi? Oh, umeweza kujificha hapo. Bas. Diego aliweza kuona magaidi mahali ambako wameweza kujificha.
I think I better pack.
Akaamua basi umejificha hapo gaidi. Diego, gaidi? Kura washe. Kura ngwashe gaidi. Kijana wetu na yeye Joe anazidi kuandaria kijana ketu kilo na kenyewe ka hapa basi kameweza kujificha upande wa pili. Manzi wetu na yeye Maria akaweza kumshika Muthee shasha. Muthee namtandika bibi na natandika pia Muthee. Imagine unatandikwa na manzi anakutandikia bibi kisha wewe pia wewe hapa basi nakutandika. Lakini maskini wa Mungu yule Muthee kwa jina la Harry aliweza kupata risasi moja mbaya sana tena zaidi. Muthee akaweza ni kuiaga dunia. Maria na yeye ameweza kutandika bwana na bibi na kuna shinda. Kwa nini? Four Brothers of Wind bado wamesimama, Kamikaze bado wamesimama, na Master Chenga bado ako mzima, yuko imara. Ni wakati nambako hapa basi wameweza kumzubaisha, hajaweza kuenjoy kitoweo yake. Sasa kijana wetu na wale ma Four Brothers of Wind wakaanzana shasha. Mnaita Four Brothers of Wind kitu gani? Kijana wetu ni ujichunge mwanzo. Hawa Four Brothers of Wind abana machezo. Kijana wetu ngana Kijana wetu Joe ng'ang'ana, lakini hawa Four Brothers of Weed wanashangaa huyu kijana huyu nani anatupepeta hivi? Yuaitwa Joe ama basi kipenda jina lake original yuaitwa Bobe Kima. Wawili Karash Musyoka ameweza kuwekwa kando na brother yake vile vile ameweza kuwekwa kando. Two down, two more to go. Two down, two more to go, mtazamaji. Area zenye wizi kuna malaiti skin. Kijana wetu epa. Hey! Zinaitangwa scissors kicks. Toka. Yoitwa Joe. Sasa wa Monioro. Ha! Aliamua sasa hapa basi imetosha shasha. Yaani unaua brother zangu. Sasa kakijana kaka nako hapa basi kakijana kwa jina la Kilo kameweza kuogopa mwanzo, kameona hii vita imekuwa serious. Hii si vita ya vijana, hii ni vita ya wazee. Kakaona ndiye akaweza kutoroka mwanzo, kanajua kenyewe hapa basi kanamfanyanga kazi chenga. Kijana wetu na yeye anawandaria wale magaidi shasha. Kuja hapa. Magaidi wanaona vita hapa basi na kijana wetu Joe, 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 chunga Joe, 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 jichunge now from Brothers of Weed. Hey. Oh. Mnaletea nani combination nani? Mnaletea nani mkuu? Mnaletea nani combination Vavare? Eh? Unaletea nani mkuu? Combination mnaletea nani? Four Brothers of Weed kitu gani Vavarai? Yoitoa Joe. Yaani hujakufa Vavarai. Basi wacha nikuje nikumalizie. Star cheki ninja ya roho. Na wewe toka. Joitwa Joe ama basi ukipenda Bobby Kima. Vavarai umetutandika Joe. Jaribu, lakini kijana wetu cheki vile nimfanyia. Kijana wetu alitemga the na kisha na kisha na kisha Vavarai toka. Nimeisha stima Vavarai. Na kisha akaweza kumaliziwa kamikaze master yao shasha. Master wa wana Four Brothers of Weed ako imara, na ndiye kijana wetu anafaa kabidhiana na yeye. Kijana wetu ako na vita bando, vita ni mob, vita ni mingi na ambazo zimeweza kubaki Vavarai. Yeah. Ah. Vavarai. Kuja. Kuja. We kijana wetu jichunge, huyo ndio master sasa wa wana Four Brothers. Kamikaze. Kwani we ni kimoda? Toka. Master kitu gani? Toka. Master kitu gani Vavarai? Unaona hapa basi Lina yeye aliweza kupigwa risasi ya mguu. Kijana wetu jichunge, huyu ni master. Huyu ni master kijana wetu, itabidi umeweza kujichunga. Kamikaze yeye ni master wa wana Four Brothers of Weed. Chukua maposition na kisha toka. Kijana wetu jichunge. He? Lakini unajiita master kamikaze kitu gani? Hata mimi ni master. Hey! Ah. Wewe kijana wetu na kamikaze, vita inakuwa ni chukua nichukue, chukua nichukue, chukua nichukue. Huku Master Cheng anajitazamia hapa basi kupenda ruti kando. Yeah. Vita ya chukua nichukue Vavarai. Chukua, chukua, chukua nichukue, chukua nichukue, chukua nichukue. Yani unatandikana, unatandikwa mtazamaji. Tandiko ingine Vavarai. Yoto Bikima ama basi ukipenda hapa basi ukipenda jina la sinema yuita Joe
Chen.
Cheng, wewe ndiye nataka. Wacha nitoe nguo ya red naitanga bahati mbaya. Wacha nivae nguo ya black na blue. Yeah. Main Master Joe. Sasa mpaka Kamikaze aliona ai, hii vita ya chukua nichukue, huenda basi itakuwa ngumu, wacha master wangu aweze kupigana sasa. Nami nataka kukufahamisha hapa basi kijana wetu uweze kujichunga.
We have met before.
Mwanzo huyu master anatumia mijisho. Kijana wetu kuangalia tattoo ambayo hapa basi Master Cheng ako nayo, akakumbuka hii tattoo aliweza kuionanga wapi. Hii tattoo kijana wetu akaanza kukumbuka mtu ambaye hapa basi aliweza kumkata babake shingo, alikuanga na hii tattoo exactly, kumaanisha Master Cheng ndiye na ambaye hapa basi aliweza kumwangamizanga babake kijana wetu, na akaweza kuchukua madhabahu zake kijana hapa basi kupenda babake kijana wetu, akaweza kumwangamiza babake kijana wetu, vile vile anko yake kijana wetu. Sasa kijana wetu jaribu kupigana hapa basi kupenda na yule mzee, lakini mzee yatumia mijishtu. Mzee anatumia ninja mijishtu. Mzee ako mpaka na superpowers, anatumia upepo ndizo ni kama hiyo, anakomandi upepo. Mzee anakomandi upepo ndizo ni kama hiyo. Kale kamanze kwa jina la Buyanga kuchomoka mali ambako hapa basi kalikuwa kama inariwa kichinjio, kikapata hapa basi brother yake cheki vile namba hapa basi ntabisho hapa basi na mijistu zake hapa basi ukipenda huyu mzee kwa jina la Mystery Maya ni Master Cheng. Yaitwa Master Cheng. Manze akatazama kona, wewe unaangamiza brother na upepo eh. Bas Manze aliweza kuchukua hapa basi panga, na kisha Master Cheng akuwa ametulia, aliweza kushtuka ana mkono. Master Cheng mkono kando, upepo kaisha. Lakini jamaa wetu ameweza kukasikizia kuna upepo vavarai, lakini Master Cheng aliweza kuamka ni kimunda. Vavarai, wewe ndio umeweza kunikata mkono juu. Kwenda kumpata mwanzo wetu, jamaa wetu alikuja akaweza kumpata fist. Master Cheng akapata fist na kijana wetu. Kijana wetu akaweza kuchomoka na roho. Nimeua master. Kamikaze kuona master wake ameweza kuuawa, akaingia kwa moshi na kisha moshi kuisha, Kamikaze ameweza kutoweka mwanzo. Ameona kijana wetu, kijana wetu, kijana wetu, kijana wetu Joe abana machiza. Licha kwamba hata basi Kamikaze hata yeye ni master, ameweza kuona kijana wetu vile vile yeye mwenyewe habana macheza. Lakini haisuru kale ka kijana kwa jina la Kilo kakaweza kuona hapa basi watu wameweza kuuawa ili zenye wizi. Akasema hey, we, kama Master Cheng ameweza kuuawa, wacha niweze kutoroka. Lakini basi ndugu brother mpenzi mtazamaji, washaweza kuangamiza wale magaidi ambao hapa basi walikuwa wameweza kuhusika na vifo hapa basi vya wazazi wake hapa basi ukipenda kijana wetu, kijana wetu, kijana wetu, kijana wetu Joe, na yeye mwanzo wetu ashaweza kupata revenge ya kifo cha babake vile vile, na yeye Diego ameweza kupata revenge ya kifo cha brother na akaweza kuchomoka na manzi yake. Kale kajamaa kwa jina la Kilo kakaweza kufunga mlango design kama hiyo, ikiwa na maana hapa basi, dogo brother mpenzi mtazamaji, picha retu Manchurian Avenger, dakika ni za mwisho mwisho. Akamishini wako Studio DJ Jing Movies. Asanteni sana na karibuni tena ma studio. Asante sana. Maridadi.